Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, Your First Lady, Mama Rachel Ruto, our Cabinet Secretary, our PSS present, our governors present, elected leaders, our bishop, and all the clergy, washiriki, nataka kuchukua nafasi niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. God is good all the time, and that is his nature. Your Excellency, allow me in a very, very special way to warmly welcome you with gratitude to St. Stephen Chepkoilel Church. We are really, really very honored to have you here. Asante sana Baba wa Taifa. We have been waiting for you for the last 2 years, and today is that day that the Lord has made. You are most welcome. Your Excellency, I have a very special history with this church. Niko na historia sana na hii kanisa. Mimi nimepata foundation ya Ukristo katika hii kanisa ya St. Stephen. Hapa ndio nimepata mke wangu Janet ambaye ako hapa. Acha nimuulize asimame tumuone. Tumpige kama na bado anang'ara jamani. Nilimuoa yeye hapa katika hii kanisa. Your Excellency, you are really most welcome home. Karibu sana sana nyumbani hapa St. Stephen Chepkoilel. Your Excellency, allow me to say that we are really, really honored as a community because of what you have done for us. Nikisimama hapa kama Bitok, you are indeed my destiny helper. Tulianza 2013 ambapo niliomba kura ya governor. Nikazama, ukanishika mkono, ukanifanya nikuwe ambassador huko ng'ambo. Baadaye 2022 pia ukakuja ukanishika mkono. Indeed, I'm very, very grateful to you, Your Excellency. I thank God and thank you very much. If it was not for you, I would not be standing here today. Your Excellency, having assisted me over the time for more than 20 years, I have also been able to do something to ensure that your legacy moves on. I've been able, in my opportunities I have gotten, I've been able to bring everything, everything you have given me as you give benefits to many Kenyans. Nimefikisha kila kitu hapa nyumbani, na wananchi wanajua. Kama ni walimu walifika, kama ni wa immigration walifika, kama ni passport walipata. Wakristo, nataka to welcome Mheshimiwa Rais in a very, very special way by making one shout. Welcome Your Excellency. Tupige makofi jamani. Sauti hiyo ndio sauti Mheshimiwa Rais ya kukupokea hapa nyumbani. Nikimaliza, Mheshimiwa Rais, we believe in your first world dream. It is really a great dream and we are going to achieve it in our lifetime. Tunajua kamili kwamba inawezekana. Tumeona kazi umefanya housing, kazi umefanya education, kazi umefanya health, kazi umefanya SHA. It is real that first world is coming to our country in our lifestyle. Thank you very much, Your Excellency, because you have put this country in the world map on matters education, on matters health, on matters infrastructure, on matters roads, and we are really, really very grateful. Your Excellency, allow me now to introduce my colleague PSS who have come here. Nataka kuwaomba wakuja hapa. Tuko hapa na PS Engineer Joel Arumonyang wa Public Works, mkuje tu msimama hapa muwave ili rais na wananchi waone. Tuko hapa na Ambassador Daktari Caroline Karugu, karibu. PS wa East Africa, tukuja hapa hivi jamani, kidogo tu dakika moja and then you can wave. Tuko hapa na PS Susan Mangeni, Chief Hustler mwenyewe, ako hapa Chief Hustler mwenyewe. Tuko hapa pia na PS Joseph Motari ambayo ni wa Social Protection. Can we wave to this congregation? Congregation, congregation. Nikimalizia, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nimekuwa hapa jana na juzi Nao watu wamesema hao ni wa two term, ama namna gani? Hao watu ni wa two term. Hebu tuonyeshe Mheshimiwa Rais, two term, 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 two term. 100%. Asanteni sana. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, niruhusu sasa niite mbunge wa area hii, Mheshimiwa Profesa Phyllis Bartoo. Karibu Mheshimiwa Bartoo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
The President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the First Lady, Mama Rachel Ruto, let me ride on the protocol established by the church, na nitumie nafasi hii kukukaribisha Uasin Gishu, specifically Moiben constituency. Hiyo furaha, Your Excellency, inaonyesha ya kwamba watu wa Moiben, watu wa Uasin Gishu walikuwa wamefurahi sana waliposikia unakuja. Nataka pia kushukuru kanisa la ACK. Your Excellency, unajua siku ile mimi nilikuwa natafuta kuwania kiti cha Moiben constituency, Reverend Bishop Dr. Ruto alinipaka mafuta ya anointment in 2020 na akaniambia hii kiti ya Moiben unawania na unachukua. Mpaka leo bado mimi ni mjumbe na nafikiri hata hiyo mafuta hatapaka mtu mwingine. Kwa hivyo mimi ni mwana ACK kamili. Your Excellency, asante sana kwa kukuja kushika the three churches. Na tunajua ya leo kwamba ile kazi, ile mipango walishapanga itatimia. Tuko pia na kanisa nyingine, neighboring churches, wenye wako katika different stages ya development. Na tumesikizana na hawa, baada ya the three churches wenye walishikana mkono, tutawapanga pia ndio tukupe tarehe, ndio uje uwasaidie kuwashika mkono pia. Sisi kama Moiben tumegundua ya kwamba tukishikana kama kanisa, different churches, tukishikana.